Amenifahamisha kwamba ili bonanza hili sasa ni mara ya nne. Nimefurahi mara ya nne. Nadhani na nyote mmefurahia hapa kwamba kuna bonanza kama hivi ambayo inatuleta pamoja. Tunajuana, tunacheza, tunafurahi. Ingawa kama mmoja alivyosema hapa, tukiingia kiwanjani pale hatutambuani, lakini tumefurahi sana. Kwa hivyo naomba hili bonanza, mkurugenzi mkuu, libakie, liwe endelevu. Fanya kwa wiki moja nadhani sasa hivi, kama itawezekana tuliongeze ongeze kidogo, maanake tunataka tushinde kule kwenye Shimuta kule.
Leo tuko hapa katika viwanja vya TCC kuhitimisha wiki ya Bonanza ambayo tulianza mwanzoni mwa wiki hii hadi leo ambao ndio tunahitimisha. Wiki ya Bonanza ni wiki ya michezo ya aina mbalimbali, michezo ya kitamaduni na michezo mingine ya kawaida ambayo tunaifahamu kama netball, football na vingine. Wiki hii ya Bonanza ndani ya TBS tumeileta kwa maana mbili. Kwanza ni michezo ambayo michezo siku zote inaleta afya njema. Kwa hiyo ili kutaka kupata ufanisi, mtu siku zote mwenye ufanisi ni yule mtu ambaye ana afya njema. Kwa hiyo tukaona njia rahisi ya kuleta afya njema wakati tuko kazini ni michezo. Na katika kufanya hili tuna viwanja pale TBS na tuna mazoezi kila siku. Mwisho wa siku vijana wanafanya, mwisho wa siku yote wanafanya michezo ambayo inaimarisha afya zao, lakini ile kuweza kujua kwamba wameimarika vizuri ndio tunakuwa na wiki ya Bonanza ambapo sasa tunakutana wafanyakazi kutoka sehemu mbalimbali wa TBS. Ieleweke kwamba TBS pamoja na makao makuu iko Ubungo pale, lakini tuna wafanyakazi ambao wengi wako bandarini, wengine wako Eastern Zone, mbali na pale makao makuu. Kwa hiyo kwa nafasi hii pia tunatumia kuwachanganya vijana ili waweze kufahamiana na kuelewana, na katika kufahamiana kuelewana, basi kazi zinaenda vizuri na mambo yanakuwa mazuri vile vile. Kwa hiyo niseme tena, kazi Bonanza hii ni kwa sababu kuimarisha afya za vijana ili kuleta ufanisi, lakini pia waweze kuelewana, ili unajua katika kuelewana mambo ndio yanakuwa yananyoka zaidi kuliko kuwasiliana na mtu. Vijana wanakaa wakati mwingine mwaka mzima, miaka miwili hawafahamiani, lakini wako kwenye taasisi moja. Kwa hiyo nafasi ya leo ya kuja kwenye Bonanza hii ni hiyo hasa kuelewana na ile kuimarisha afya ili kuleta ufanisi katika kazi.